Serikali mkoani Mtwara imesema fedha zaidi ya shilingi bilioni 4 zimeshalipwa hadi sasa kwa wakulima wa zao la korosho katika maeneo yote yanayozalisha zao hilo nchini. Taarifa hiyo inasomwa na Goza Chuma.
Akitoa taarifa ya mwenendo wa malipo kwa wakulima, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema zaidi ya wakulima 4,000 nchini tayari wameshaingiziwa fedha katika akaunti zao.
Lakini mpaka asubuhi ya leo tulikuwa tumelipa shilingi bilioni 4 milioni 589 209,600 na 266 kwa idadi ya wakulima 4,871.
Hata hivyo, yapo malalamiko kutoka kwa baadhi ya vyama vya msingi na wakulima mkoani humo kuhusu kutopata malipo yao, huku wakiwa tayari wameshafanyiwa uhakiki wa majina yao.
Masuala ya uhakiki, toka tumefanyia uhakiki inafika kama siku 5 au 6, lakini mpaka sasa hivi hatujapata majibu ya aina yoyote kuwa pesa kama imeingizwa kwenye akaunti au haijaingizwa. Na wakulima mpaka leo hivi bado wapo katika kizungumkuti, yani hawana imani na lililoongelewa.
Mimi hapo katika kupima jina langu mtu wa pili. Wamefungua siku aliyofungua siku ya pili naleta mimi korosho. Jina langu mimi ni mtu wa pili, lakini mpaka leo nimeenda na basikeli mpaka miguu, sasa unaniona hata viatu sina hapo.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mtwara, zaidi ya tani 100,100 za korosho zimekusanywa katika maghala yote, huku zoezi hilo likiwa bado linaendelea.